R. Kelly ni mwanamuziki wa kiwango cha dunia wa Marekani mwenye umri wa miaka 56 ambaye sasa analazimika kutumikia kifungo cha miaka 30 baada ya mahakama kumkuta na hatia ya ulaghai na ulanguzi wa kingono. Staa huyo wa RnB atalazimika kukaa gerezani kwa takriban miaka 20 kutokana na kosa la kuwatumia watoto visivyo na ponografia inayohusisha watoto. Jaji wa Marekani siku ya Alhamisi alimkabidhi mwanamuziki huyo kifungo cha miaka 20 kwa kosa la ponografia ya watoto na mashtaka mengine, lakini atatumikia kifungo kikubwa cha wakati mmoja kutokana na hukumu ya awali ya miaka 10. Kifungo hicho kinakuja baada ya mahakama ya Brooklyn nchini Marekani kumkuta na hatia katika kesi zilizokuwa zinamkabili. Jaji katika mji wa Chicago alipozaliwa na kuonekana kama mfano mwema wa wengi, aliamua kwamba hukumu nyingi mpya zitatolewa kwa wakati mmoja na ya awali na zote isipokuwa mwaka mmoja zikitumikiwa kwa wakati mmoja. R. Kelly atatumikia kifungo cha miaka 31 jela ni ushindi kwa upande wa utetezi ambao ulisisitiza katika hati yake ya hukumu kwamba hukumu ya wakati mmoja ndiyo haki inavyodai, akishutumu upande wa mashtaka kwa kujihusisha na haja ya kuhakikisha kwamba R. Kelly haoni mwangaza kamwe. Wakili wake Jennifer Bonjean anakata rufaa dhidi ya hukumu zote mbili dhidi ya R. Kelly. Msanii huyo aliyezaliwa na kupewa jina la Robert Sylvester Kelly alipatikana na hatia mnamo Septemba 2022 kwa makosa 6 kati ya 13 yanayodaiwa katika kesi ya Chicago. Makosa matatu ya kutengeneza ponografia ya watoto na matatu ya kushawishi mtoto mdogo. Mwanamuziki huyo anajulikana kwa nyimbo nyingi ikiwemo I Believe I Can Fly. Aliachiliwa na mahakama dhidi ya mashtaka mengine 7 yakiwemo mashtaka ya kuzuia haki katika kesi iliyotangulia. R. Kelly na washirika wake wawili walikuwa wameshtakiwa kwa kudanganya katika kesi ya mwimbaji huyo ya mwaka 2008 ya ponografia ambapo mahakama ilitoa uamuzi wa kutokuwa na hatia. Na nukuu kilichozungumzwa. Kwa hukumu hii, mnyanyasaji wa kingono anawajibishwa kwa miaka mingi ya unyanyasaji aliyowafanyia waathirika wadogo, alisema John ambaye ni wakili wa Marekani wa wilaya ya Kaskazini. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba tunapongeza ujasiri na nguvu za waathirika waliojitokeza katika kesi hii kufichua uhalifu wa R. Kelly, ameongeza wakili huyo. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.